Hongera sana bro kwa hicho unachokifanya. Subira. Siku ile nilikwambia kwamba mume wako anakutafuta. Ukaniambia kwamba unajua kama mume wako anakutafuta. Vipi? Hicho unachokifanya na mume wako anajua kama unakifanya?
Kwani wewe mbona unapenda kufuatilia maisha ya watu? Nimeshakwambia achana na mimi. Na hili uliloliona iwe siri yako. Mume wangu akijua utanieleza.
Mimi nipo kwa sababu ya kujenga na si kubomoa. Na utakaa nalo.
Usinipigie kelele mimi. Toka. Toka, unasubiri nini?
Ni nani kwani?
Achana naye. Tutakutana siku nyingine. Ngoja mimi niwahi nyumbani.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure.
Vipi shemeji, wapi tena?
Wewe unataka ujue ninapoenda kama nani?
Lakini shemeji, mimi na wewe hatutakiwi kuishi hivyo. Tambua sisi ni majirani. Na kama kuhusu lile swala, mimi nimeshaachana nalo. Ndio maana ukuona tena mimi nikikufuata na kukwambia yale maswala. Eh? Usiweke kichwani bana yale maswala, yameshaisha.
Naenda dukani. Umelizika?
Mimi ninachohitaji wewe unisamehe. Sihitaji wewe uendelee kuwa na chuki na mimi. Na urafiki wako wewe na mke wangu nahitaji uendelee. Tuwe tu kama zamani. Tusichukiane chukiane bwana.
Wewe hapo ndo umesababisha. Mimi hata nilikuwa hata sitaki kukuchukia, lakini wewe mwenyewe ndo umetaka hayo hayo. Lakini ukiendelea na tabia yako hiyo hiyo nzuri, hapo mimi sitokuchukia.
Nashukuru kwa kunisamehe. Ila wewe hujanimisi.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa
Chefu, cheki nywele zile. Mke wake hata hampi matunzo.
Soni, nakusikiliza ndugu yangu. Maana nilivyoiona simu yako tu, nimeahirisha kwanza kwenda kazini. Kwa sababu tu umeniambia unachoniitia kina msingi mkubwa na kina umuhimu. Ndio maana nimekuja kukusikiliza hapa. Ni kitu gani hicho kwani?
Loni, samahani kama atakuwa nakosea ndugu yangu kwa hichi ninachoenda kukwambia. Kiukweli jana nilikuwa kwenye pilika pilika zangu, nikawa nimeingia kwenye jumba moja la yule mzee fulani, yule mzee Hamisi yule, umeona, nilikuwa nimeingia kujisaidia mara moja.
Bado unanichanganya. Mimi nadhani ungeniambia tu.
Wakati natoka, huwezi ukaamini nilichokiona. Nimemkuta shemeji yangu akiwa ameshikwa mkono na mwanaume. Ukiangalia kwa ndani zaidi, wana mahusiano. Kwa kile kitu nilivyokiona, kwa kweli sikupenda moyoni. Nikasema mimi hichi kitu nitamwambia ndugu yangu, kwa sababu mimi siku zote napenda kutengeneza, sio kuharibu.
Unajua Soni, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na urafiki wetu ni wa muda mrefu sana. Na tumekuwa tukisaidiana vitu vingi sana. Ila leo umenikosea sana ndugu yangu. Na mpaka dakika hii usingekuwa ni wewe, ningekuwa nishakutandika hata vibao au tumeshavaana. Soni, unataka kunigombanisha mimi na mke wangu. Unataka kuniharibia ndoa yangu. Eh? Yaani wewe unakuja tu kirahisi rahisi, oh nimemkuta mke wako amesimama na mwanaume. Why?
Lakini Loni, kitu nilichokiona sikukipenda, na sijakwambia mimi ili mradi tugombane. Nimekwambia kwa sababu ni ndugu yangu na sikukipenda kile nilichokiona. Kosa langu mimi ni lipi hapo?
Nisikize Soni. Unajua nyinyi watu huwa mnatofasiri vitu kwa haraka hata bila kuvisikiliza. Ukimkuta mtu kasimama na mtu tayari unajumuisha yule ni bwana wake, yule ni mwanaume wake. Ulisikia walikuwa wanaongea nini? Sikiliza, mke wangu mimi namwamini. Mke wangu mimi namwamini tangu nimemuoa. Na sifikirii hata siku moja kama atakuja kunisaliti. Na hiyo ni njia ya ugombanishi. Sikia, mimi naona wewe na mimi hatufai kuwa marafiki. Kwa sababu ushaingiza ratiba za kike. Hizo ni ratiba za kike ndugu yangu. Hizo ni ratiba za kike.
Unaanza kutoa maneno huku naleta huku, natoa maneno huku naleta huku, hizo ni ratiba za kike. Sijui umenielewa eh? Na siku nyingine usije ukaniita ukaniambia upumbavu kama huu. Tutakosana. Nampenda mke wangu, namwamini mke wangu 100%. Nadhani umenielewa.
Subira, nimekuita hapa tena kwa mara nyingine kwa lengo moja tu. Naomba uniambie yule mwanao ana miezi mingapi?
Hivi baba, mbona unanishangaza? Unauliza hivi kama nani yake? Ni baba yake, babu yake au mjomba wake?
Subira, usinifae mimi sina akili, mimi sio chizi. Najua ile mimba ukutoa. Kweli kabisa ile mimba ukutoa. Najua hukutoa kabisa. Na kama akili mwako unajua yule mtoto ni wa kwangu, naomba uniambie, maana kuna mila, matambiko ya mila nahitaji kumfanyia, na isipomfanyia atakutwa na kitu ambacho utajutia. Hilo jambo linaweza likagharimu maisha ya yule mtoto na wewe pia kwa jumla, kwa uongo wako. Sasa kabla hajakutwa na jambo hilo, naomba unieleze yule mtoto ni yule wa kwangu au la?
Pendo, unajua unavuka mipaka. Yaani unavuka mipaka kabisa. Sasa ngoja Roni arudi, nimwambie afu umuulize yeye.
Sasa unadhani ukimwambia Loni ndio nitaogopa? Mimi nataka kujua kama yule mtoto ni ile mimba ili nijue nafanya vipi. Na mhofia yule mtoto asije akakutwa na jambo. Unaweza ukaficha ficha hivyo ukidhani kwamba yule mtoto ataishi vizuri, lakini nisipomfanyia mila.
Endeleeni kuongea. Mbona mmekaa kimya? Endeleeni kuongea. Subira, naomba nikuulize swali na unijibu. Ni vitu gani ambavyo unapenda kuongea na mume wangu?
Laika, haina haja ya kuniuliza mimi wakati mume wako yupo mbele yako. Alafu bora umekuja. Mume wako ana tabia mbaya. Sasa ngoja leo Roni arudi, nimwambie kila kitu unachoniambia.
Penda, kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Ni kitu gani ambacho mimi hapa nakunyima? Ni kitu gani ambacho mimi sina? Kila ukiwa kwangu unajifanya hauna furaha, haucheki na mimi, lakini ukiwa na huyu mwanamke una furaha, unaongea vizuri tu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Nishakwambia kama unitaki niambie tu, lakini sio kuninyanyasa. Penda, wewe ni msaliti. Na inavyoonekana unampenda Subira. Na kama yeye ni mzuri kuliko mimi, mchukue tu uishi naye. Niache tu mimi na maisha yangu, kwa sababu naona unaninyanyasa.
Kwa hiyo mwanamke, mbona upo hivi? Ina maana mimi kuongea na jirani ni inamaanisha kwamba mimi sikupendi tena na kunyanyasa? Eh? Huyu ni jirani, nilikuwa naongea naye, kuna mambo nilikuwa naongea naye. Full stop, nothing else.
Yaani badala hata uniombe msamaha kwa kilichotokea, ndo kwanza unaanza kunifokea. Eh? Kwani unakuwa hivyo? Yaani hadi najuta kuwa na wewe. Mwanzoni ulikuja ukinilagai nikajua kweli ni mwanaume, kumbe ndo upo hivyo. Ndo unaonesha sura yako halisi.
Acha uongo wewe, umenikuta mimi hapa nacheka. Alafu usinipande kichwani. Kama kuna vitu niulize, niulize kuhusu wewe na mwanao. Afu ndani, sio hapa. Hebu niache kwanza. Nenda ndani.
Sawa, ni vitu mlikuwa mnaongea. Kwa nini muongee mazingira kama haya? Si ungeongelea naye pale? Eh? Si ungeongea pale? Kwa nini mjifiche hivi? Ni mambo gani ambayo mimi sipasi kuyasikia?
Nishasema nenda ndani. Nenda ndani. Mtoto nahisi ni yule wa kwangu. Ile mimba hakutoa Subira. Hakutoa kabisa. Nitafanya maamuzi dhidi ya huyu mtoto.
Subira, mara ya mwisho kukutana na Soni ilikuwa ni lini?
Ni muda mrefu, sikumbuki hata tumekutana lini. Kwa nini umeniuliza kuhusu yeye?
Jana alinipigia simu na akadai anataka tuonane mimi na yeye. Niligairi kwenda kazini nikaenda kumsikiliza. Ila kitu alichokuja kuniambia kilinishangaza kidogo.
Kitu gani hicho?
Anadai alikukuta kwenye jumba bovu umesimama na mwanaume.
Kwenye jumba bovu? Mume kusimama kwenye jumba bovu na mwanaume? Yaani leo ndo nimeamini kwamba ndoa yetu ina maadui wengi. Yaani mimi kabisa wa kusimama na mwanaume kwenye jumba bovu. Yaani mume wangu, toka uende kazini jana mpaka unarudi mimi sijatoka nje. Aya, ameniona wapi? Atakuwa amenifananisha.
Mimi sijakushutumu moja kwa moja kwamba nakulaumu. Hata yeye alivyoniambia sikukubaliana naye. Ndio maana nimekuja kukuuliza. Na hata sitamani hicho kitu kitokee kwa upande wako. Sikutaka kumwamini yeye moja kwa moja bila kukuuliza wewe mlengwa. Unajua mke wangu, ndoa yetu kwa sasa inasakamwa sana. Hususan huu mwezi. Yaani kumekuwa kuna mambo mengi mengi yanaendelea. Hafu yote inaihusu ndoa yetu. Sijui ni kwa nini hawapendi kutuona mimi na wewe tukiwa pamoja. Ukizingatia mambo yaliyotokea kwa dada yako, kukushauri upumbavu. Bado huyu naye anakuja kunijaza mambo ya kijinga. Ili mradi tu mimi na wewe tugombane.
Ni kweli mume wangu. Maana hata dada Shazma alivyokuja nilimfukuza kwa sababu ulisema asikanyage hapa. Iweje nitoke hapa nikasimame na mwanaume kwenye jumba bovu?
Ulifanya vizuri. Na nimefurahi kwa kuwa ulitekeleza nilichokwambia. Dada yako sio mtu mzuri hata yeye. Kwa sababu hawezi kukushauri vitu kama vile. Dada yako anatakiwa kushauri maendeleo. Akushauri vitu vizuri kwenye ndoa yako. Anakushauri jifiche ndani. Nimefurahi sana kwa kuwa ulimtimua. Na sasa hivi sio rafiki yangu mimi wala sio rafiki yako wewe. Hakuna kukubali maneno ya kinafiki. Sijui umeelewa eh?
Sawa mume wangu. Alafu unajua huyu jirani yako mimi simuelewi.
Yupi tena? Jirani yetu si huyu Baba Meli?
Ndio huyo huyo Baba Meli.
Kafanya nini?
Yaani akinikuta nimekaa hapa ananiita, nikimuuliza ananiitia nini? Anabaki ananichekea. Muda mwingine ananiuliza eti mambo ya mke wake. Sasa mimi mambo ya mke wake yananihusu nini? Unajua ananikera?
Unamaanisha analeta mazoea?
Ndiyo. Kwa mimi ninachokuomba mume wangu, we mfuate ukamwambia aache shobo na mimi, maana ananikera. Unajua ananikera. Sitaki mazoea naye mimi.
Nimekuelewa. Hilo nitalimaliza mwenyewe. Niachie mimi. Sawa?
Sawa.
Leo sitaenda kazini. Ninaenda tu hapo juu kidogo kutembea tembea. Kwa hiyo utakapopika usisahau kuweka share yangu. Nimechoka kula vyakula vya mgawani.
Basi sawa. Uwe na safari njema.
Si ushatoka sokoni tayari?
Sokoni nishaenda, bado kupika tu.
Basi fanya upike, mimi nasikia njaa.
Yaani kuna wanaume ni wambea. Subiri nikikutana naye atanieleza.
My wife, this is your tea time. Have you prepared anything? I'm talking to you. Umeandaa chochote kile?
Si umfuate Subira akakuandalia hiyo chai. Unaniambia mimi nikuandalie chai kama nani? Mimi sikupi furaha, yule ndo anayekupa furaha, mfuate kamwambie.
Nikamwambie Subira. Is Subira my wife? Ili nende nikamuulize.
Hilo mimi silijui kwamba mke wako au sio mke wako. Yesi ndo anakupa furaha. Nenda kamwambia kupikia hiyo chai, mimi sina muda.
Kwa wewe yale ya jana jioni hajaisha, si ndio? Mimi nimekwambia Subira kuna mambo muhimu nilikuwa nazungumza naye. Hamna kingine. Yule mimi siwezi kumpenda. Nachojua wewe ndo mke wangu. Yule nimeongea naye ila Hamna chochote zidi yangu na yeye. Hebu nyanyuka hapo kaandae chai basi.
Sawa, mimi siwezi kupika chai, kichwa tu kinaniuma, sijisikii hata vizuri. Nimechoka.
Unasemaje wewe? Mimi nakwambia uniandalie chai unasema umechoka. Oya we. Usinijibu hivyo. Alafu nakuita oya we kwa sababu ushanikwaza. I always call you my wife. Ila sasa hivi umenikwaza. Si unakuwa jeuri? Hutaki kupika chai, si ndio? Kuna wanawake wengi tu migawani wanajua kupika chai. Nitaenda.
Ilo utajua wewe. Yaani humu ndani hapanyweki wala hapaliki. Hadi nijue kwamba unaongeaga nini na ule mwanamke. Sijui umenielewa eh?
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka.
Wewe, mimi nilikwambiaje kuhusu mazoea na mke wangu? Kumbe hukunielewa eh? Nilikwambia sitaki shobo na mke wangu. Sitaki uwe na mazoea na mke wangu. Kwa hiyo unanichukuliaje mimi wewe?
Shut up, you are a small boy.
Unasemaje? Yaani mimi na urefu wote wewe unaniita small, mimi mfupi. Unataka kupima hasira zangu, si ndio?
You are a small boy, man.
Unanivimbia, si ndio? Unanivimbia? Unanivimbia mimi wewe? You push me. Siogopi hata chuma chako. Nimeshakwambia sitaki shobo na mke wangu, sitaki shobo na familia yangu.
Loni, kinachokufanya msukume mume wangu ni nini?
Nimeshamwambia mume wako zaidi ya mara moja aache shobo na mke wangu, lakini naona hanisikii.
Kumbe wewe unamuona mume wangu ndio mwenye shobo na mke wako? Sio kwamba ana shobo, bali wanashobokeana. Sijui umenielewa eh? Kama ni mke wako kakwambia, ujue wote lao ni moja na zaidi ya mara mbili nakuta wanachekeana. Yeye mke wako kakwambia yote.
Subira, anaongea na ukweli.
Hapana mume wangu, usimsikilize huyu. Alafu na wewe ujue kufunga hilo domo lako. Mbona mimi sisemi kama mume wangu alishawahi kukuta chooni utupu?
Mume wako mwenyewe siku ile ni kihelehele chake. Kwani mimi nilimfuata? Kanifuata mwenyewe. Sijui umenielewa eh? Inaweza ikawa umlizishi huko ndani na ndio maana alikuja.
Unajua Subira, umenikosea sana. Kwani umekuja kunizuia? Ungeniacha nimnyoshe. Yaani nilikuwa namtia ndosi yule. Ningempiga ndosi moja, mngemsahau jina lake yule.
Wewe tena kutaka sifa.
Wewe unafikiri anaweza kunipiga mimi yule? Yule anipige mimi? Labda niwe nimelewa tena nimelewa niko chakali ndo anaweza kunipiga. Sio nikiwa mzima kama hivi. Yaani yule nilikuwa namnyonga yule.
Ila mume wangu, katika siku umenifurahisha ni leo. Yaani umeona pale ulivyomsukuma? Ungemuongezea na miguu ya kichwa, maana kichwa chake kimetikisika, ungemweka sawa.
Wewe tulia. Yule ataingia kwenye mfumo. Siku akiingia kwenye mfumo, oya, nitamnyoosha yule. Sasa jifanya anajua kuongea Kiingereza, ataongea Kiluguru.
Wacha we.
Hebu nipe chakula kwanza nini.
Mcheke.
We mame, naomba unieleze kabisa, uniambie ukweli. Afu nieleze kwa usahihi. Kuna kauli nimesikia mama Nana ameitamka pale Masuma ya kwamba mume wake alikuona utupu chooni. Naomba unieleze. You have to explain me this. How? Kakuonaje utupu? Kakuonaje utupu? Ni ukweli ama sio ukweli?
Aliniona ndio.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka.